Mimi nawaambia kitu kimoja peke yake, ya kwamba wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake. Watakuja sasa waunde yao.
Habari ya leo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakili maarufu nchini Ahmednassir aweka wazi kuwa Uhuru Kenyatta ndiye atakayekuwa sababu kuu ya Raila kushindwa na Ruto kwenye kinyang'anyiro hiki cha urais. Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akimpigia debe mgombea wa urais wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga huku uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa Agosti ukikaribia. Kulingana naye wakili Ahmednassir, kuna uwezekano mkubwa wake Raila Odinga kushindwa katika uchaguzi iwapo Rais Uhuru atazidi kumpigia debe. Wakili huyu anatabiri kuwa Uhuru akizidi kujitosa kwenye kampeni na kumuunga mkono Raila, nafasi kubwa ya ushindi wake Deputy President William Ruto inazidi kuongezeka. Ahmednassir anaweka wazi kuwa Wakenya wamechoshwa sana naye Uhuru na hawataki kuona athari zake serikalini. Deputy President William Ruto amezidi kukaza kamba kwenye kampeni zake kote nchini huku akitupilia mbali kuwa Rais Uhuru anamuunga mkono Raila. Wakenya wanaona kwa uwazi kuwa rais anafanya hivi kimakusudi ili kumchokoza Ruto. Nikianukuu maneno yake Ahmednassir alisema hivi: "The more His Excellency Uhuru thrusts himself into the campaigns, the more we know Honorable Raila is in a desperate downward spiral to a resounding defeat." Wakenya mitandaoni waliweza kufika na kueleza maoni yao kwenye comments. Moja kwa jina Moses alisema, "Would Ahmednassir tell Uhuru to stop campaigning for Raila if at all the campaigns make Raila lose votes when actually they want Raila to lose votes?" Kisha mwingine akasema, huyu mzee amenifanya nibadilishe uamuzi wangu, kumbe Raila is Uhuru's project. From now kura ni kwa Ruto. Kisha Willy akasema, hata kwa shule tulifanya hesabu tukitumia formula, kwa hivyo kwa uchaguzi ni formula pia, yangu 10 na ya Ruto 10, ama namna gani my friend? Kisha mwingine akasema, Uhuru is very bitter and very unappreciative. We read a lot of evil to be protected by Raila's presidency. It's not genuine that Raila has this rare support from Uhuru. Kisha David akasema, Uhuru, as you move to sell it project, always know you're heaping Jubilee failures on Raila, hence alienating from the suffering masses who see their turmoil as Jubilee mismanagement. Kisha mwingine kwa Diana akasema, very true, he has forgotten he said 10-10 in broad daylight. People still remember. Kisha Scholastic akasema, this lawyer Ahmednassir is always full of negative energy. I pity him. Basi nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kuhusu matamshi yake Ahmednassir? Basi fika upande wa comment section ili utueleze maoni yako na tuweze kusemezana zaidi. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.